Ebani mpendwa mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hii leo tunakuja na idadi ya timu zenye mafanikio makubwa ngazi ya shirikisho la soka kambeni Nyarugusu Afren chini ya mwenyekiti Abbé Mayele Kinwa. Timu hizi ni timu kabambe, usishangae Club United nao wamo katika miongoni mwa timu zenye ushindani mkubwa. Ebane, kabla hatujakwenda mbali, timu ya kwanza ni Bilombe ikiwa inashikilia rekodi ya kombe 15. Ndani ya karia yake yote Bilombe imeweza kuwachezesha wachezaji wazuri wakubwa akiwemo Bonere, Mbaruku, Karimu, akiwemo Bwaja, akiwemo Leki vile vile, akiwemo Sato. Hao ni wachezaji ambao walikwenda kuperform akiwa Kasongo ambaye ni namba 9 mwenye kasi kubwa kambini Nyarugusu. Pia vile vile Bilombe ndiyo inaonekana kuwa namba 9 mwenye magoli mengi kambini Nyarugusu, naye alikuwa anaitwa nani? Mwana Maria Akwasanta. Bila kusahau klabu ya pili ni Diwani Umoja, yenyewe ikiwa na kombe 8. Diwani Umoja imewachezesha wachezaji kama vile Sise, akiwemo Ibrahim Getre, akiwemo nani huyu Serafin, wachezaji ambao wameweza kuapprove kwa muda mrefu akiwemo Abu, bila kumsahau vile vile Brata, na wachezaji kama vile Rodrigo ambaye kwa sasa ndo kijana mtanashati, mchezaji mwenye mvuto na mwenye kupendeza vizuri kimavazi. Unapokuwa na fashion yako yote ile, mpe Rodrigo, yeye atakuonesha ubora wa mavazi yanavyomshika mtu kwenye mwili. Diwani wanashikilia rekodi ya kombe 8. Klabu ya RM bingwa mabingwa wao wanashikilia rekodi ya kombe 5. Ni klabu ambayo imekuja kuwaka miaka hii, lakini nyuma imewachezesha wachezaji wakubwa akiwemo Rasoro, akiwemo Stumai ambaye anaitwa Koko, akiwemo Chevale vile vile, akiwemo Soda. Hao ni magolikipa ambao walikuwa ni tishio, akiwemo Kije, mchezaji mwingine Songe Misheni vile vile ambao wali approve, akiwemo Amisi, Obedi, Elema. Ni vijana ambao walitumika ipasavyo, akiwemo Dani kapteni ambaye alikwenda kukichachafya D1 vs R1 kombe la mabingwa wa mabingwa, kitu ambacho wengi hawakutegemea. R1 imefanya vizuri leo, iko na kina Iniesta, Kisubi, Sadiki, wamefanya makubwa zaidi na zaidi. Ebane, akiwemo na star mwingine Isenda. Tunakwenda vile vile timu ya tatu ndo R1, ya nne ni Alliance de Force na kombe zake 3. Ya Alliance ikiwa na Papi, imekuwa na Mikalo, ikiwa na Ezekia, mchezaji mwenye kasi kubwa sana, winga mwenye kasi kubwa, yani ilikuwa ni mshale. Huyu ndiye Ezekia. Alliance de Force wana kombe zao 3 ambao wamekwenda kuzichukua, wapinzani wakubwa sana wa Bilombe. Abetro Abe inashikilia nafasi ya 5 ikiwa na kombe 2. Abetro Abe wamefanya vizuri sana katika approve na katika performance mbalimbali, lakini ndani ya ligi hizi mbili wanaanza kujitafuta. Pia vile vile Abe wakishika nafasi ya 5, nafasi ya 6 anashikilia Feba Espoir. Timu hii ya Feba nayo imechezesha wachezaji wakubwa kina Isaya na wengineo. Ebane, bila kusahau tunakwenda kujua akiwemo Juma, pia vile vile Alex. Bado hatujasahau Feba Espoir, tunakwenda kushiriki nafasi ya 7 Asco ya kina Kitima. Leo anakuwa na mchezaji anaitwa Samueli Simba na wengineo ambao wameanza kuapprove na kuonekana kwamba wako bora kama vile kina Giba. Basi Asco wao ni timu miongoni mwa timu zenye mashabiki wenye vurugu kubwa na wenye mvuto ni Asco. Asco vile vile wanashika nafasi ya 7, nafasi ya 8 inashikiliwa na CD3 Ghetto Boys wakiwa na lao kombe moja, timu ya kocha Makochali akina Dibale. Pia vile vile CD3 anashikilia nafasi ya rekodi ya kombe moja. Nafasi nyingine ambayo tunakwenda kuitamani kabisa ni Manakali, nafasi ya 9 ikiwa na kombe moja, timu ya kina Etozo. Pia vile vile timu ya 10 Ni Miracle, kombe ambalo kwenda kulichukua mikononi mwa Bilombe. Watu wengi walalamika wakasema kwamba hili kombe wamepewa, lakini pia vile vile wanashikilia nafasi ya 10. Young Boys, timu yenye samba kubwa, waona Feba ni ngoma draw. Kama ujui, Young Boys wana kisiki ambaye ni chifu kwa sasa hivi, ni mchezaji ambaye anashika nafasi nzuri sana. Ukienda Feba yuko Tumba, kana hawa wawili ukiwaweka timu moja, basi wewe Mido kazeni miguu, maana hapo mtalimwa, mtakuwa lazimishwa na mtaonekana. Hivyo tunakwenda kuapprove nafasi ya 11 inashikiliwa na Young Boys, 12 inashikiliwa na SD. SD nao wanashikilia nafasi ya 12 wakiwa na kombe lao moja. Pia vile vile tunakwenda kuchukua nafasi ya 13 inashikiliwa na ABS Simba. ABS Simba nao vile vile hawajabaki nyuma, wao wanashikilia nafasi ya 13. Club United Ashetrua wao walilichukua kombe kubwa lenye historia ambalo limekwenda kuapprove. Sababu gani? Mshindi alichukuliwa daraja la pili na daraja la kwanza, akabaki Ashetrua na akafika na D1 na akalichukua kombe hilo. Anashika nafasi ya 14. Vilabu 14 vyenye mafanikio makubwa ndani ya kambi ya Nyarugusu. Bilombe nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ikishikiliwa na D1, nafasi ya tatu R1, bingwa mabingwa Alliance de Force nafasi ya 4, nafasi ya 5 AB3 Abeye, Feba anafata nafasi ya 6, nafasi ya 7 Asco, nafasi ya 8 Sete Troget Boys Manakali, nafasi ya 9 Miracle, nafasi ya 10, 11 Young Boys, 12 SD Sport, 13 AB3, AB1 Simba. Club United nafasi ya 14. Vilabu hivi vina mafanikio total ya kisoka. Tunakwenda Bilombe D1 ni big match ambayo ni El Clasico ya kwanza, kama ulikuwa hujui, ni Bilombe D1 wana El Clasico nzito sana. El Clasico ya pili huwa inashikiliwa na RNKM. El Clasico ya tatu inashikiliwa na SD na AB3. El Clasico ya nne inashikiliwa na Young Boys CD3. El Clasico ya tano inashikiliwa na Asco, inashikiliwa na Asco na Club United. El Clasico ya sita kama ulikuwa hujui ni Etoile Feba, hao nao walikuwa na El Clasico nzito sana. Basi mtazamaji na msikilizaji, usikwende kusahau kile kinachoendelea. El Clasico ya saba inashikiliwa na Giraffe vs Young Boys. Hapo utapata gurudumu lisiloshikika. Bana mtazamaji na msikilizaji, big match ndo hizo ambazo nimekwenda kukutajia. Tunakwenda Diwane, wameshakuwa na mastaa wakubwa akiwemo Sise, Iniesta, pia vile vile akiwemo mchezaji kama vile Serafin. Leo hivi wako na Rodrigo. Tunakwenda Feba, Isaya, Kilozo, Tumba vile vile, Lokozi, Bilombe, Bonere, Tambe na wengineo. Ebana, endelea kusubscribe na kucomment na kushare link.